Ujumla wa kijinsia, watoto wadogo wameingiliwa, watoto wa kike kupata ujauzito chini ya umri wao. Nina tukio lingine ambalo limetokea Handeni, mtoto wa darasa la 6 amepewa ujauzito na matukio yanayofanana na hayo. Naomba niwaombe wananchi, sitavumilia matukio ya aina haya katika mkoa wangu, na nitafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba hatua kali za kisheria zinachukuliwa dhidi ya wale wote wanaofanya matukio kama haya. Niwaombe na niwasihi wananchi wa mkoa wa Tanga, yoyote ambaye atapata taarifa, ambaye anaona matukio ya kikatili dhidi ya jinsia, aidha mwanamke au mwanaume au mtoto, tafadhali mnipe taarifa mimi kamanda wa polisi, mimi mwenyewe, ili niweze kuzichukulia hatua, kuhakikisha kwamba hatua stahiki zinachukuliwa.
Aidha, RPC Safia ameeleza mafanikio ambayo wameyapata katika mikakati ya kudhibiti uhalifu, ikiwa ni kukamata vifaa vya wizi kama vile TV, pikipiki, laptop na ving'amuzi. Lakini mbali na hayo, wamefanikiwa kukamata vilevi kama vile bangi, gongo na kuzuia matumizi ya silaha zisizo na vibali.
Katika mafanikio ya operesheni hayo, tunayo mafanikio mbalimbali ambayo yamepatikana, ambapo katika operesheni zile za wizi jumla tumefanikiwa kukamata televisheni 13, lakini ving'amuzi 2, deki ya DVD 1, laptop 2, simu za mkononi 11, lakini pikipiki za wizi 2. Mbali na operesheni hizo ambazo zilifanikiwa kutokana na wezi mbalimbali ambao wametajana na kutaja mali za wizi na kufanikiwa kuzikamata, pia tuna operesheni ya kupambana na madawa ya kulevya. Katika operesheni hii tumefanikiwa kukamata jumla ya mirungi kilo 300, heroin gramu 4, bangi kilo 87 na gramu 350, pamoja na pombe ya moshi gongo lita 180. Lakini mbali na hiyo, tuliendelea na operesheni ya kukamata magobole na wale wote ambao wanamiliki silaha isivyo halali. Katika operesheni hii jumla tumekamata silaha 23 aina ya gobole, ambapo katika silaha hizo wilaya ya Pangani magobole 5, wilaya ya Kilindi magobole 18. Jumla inafanya magobole 23.
Kutokana na hali ya mvua zinazoendelea kunyesha, wananchi wa mkoa wa Tanga wanapaswa kuwa makini katika kujilinda na kuhakikisha pia wanajitokeza kuhesabiwa kwa lengo la kutoa idadi sahihi ya watu na makazi ili kuleta maendeleo ya nchi.
Lakini pia kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha, mkoa wa Tanga ni kati ya mikoa ambayo tunakabiliana sana na changamoto za matokeo mabaya ya mvua kama watu kufa maji na hasa hasa watoto, lakini hata watu wazima kuvuka kwenye maeneo yenye mito. Kuchukua tahadhari pale ambapo ule mto uliouzoea kwa kipindi hiki cha mvua mabadiliko yanakuwepo. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kwenye madimbwi na mito, tusipate madhara ambayo tuliyapata kipindi cha mvua kilichopita. Niwaombe wananchi wenzangu, tujitokeze wakati ukifika wa kuenda kuhesabiwa. Tanga tuongoze katika swala zima la kuhesabiwa. Wananchi tujitokeze tukahesabiwe, kwa sababu sensa ndio itaifanya taifa kuweka mikakati juu ya maendeleo ya kiuchumi ya nchi.
Salma Hassan, Tanga Television.